Yes, video ya DIAMOND Platnumz featuring ZUCHU MTASUBIRI tayari imetoka na sasa hivi tunavyozungumza ina takriban zaidi ya masaa 15 tangia imekuwa released kwenye platform mbalimbali za kuuza na kusambaza muziki. Ubora wa video na creativity ambayo imetumika kutoka kwa director Ivan ni kitu ambacho watu wengi wamekisifu na watu wengi wamempongeza pia. Lakini kuachana na ubora, kuna watu ambao wamejaribu kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kimefanyika kwenye video. Kuna watu ambao wamesifu uwezo wa director Ivan, lakini pia kuna watu ambao wamedisi kile ambacho kimefanywa na director huyo. Lakini hii ni kutokana na uwezo wa video hii na watu ambao pia wamo. Kwa mfano, Soudy Brown ni mmoja kati ya watu ambao wamejaribu kuchambua makosa ambayo yamefanyika kwenye video hiyo ya MTASUBIRI kati ya DIAMOND na ZUCHU. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba nimetoka kuangalia video ya DIAMOND Platnumz na ZUCHU, nimeogopa sana, machozi yamenidondoka hapa ninavyoandika mpaka natetemeka. Najiuliza kwa nini DIAMOND ameamua kumrubuni mwanakwaya. Yaani ameacha kuzichezea karata zote na kuamua kudili na mwanakwaya. Anataka kuprove nini kwa mfano? Yaani katika music video ya MTASUBIRI, ZUCHU ameigiza kuwa mwanakwaya. Sini ya kwanza yupo na wanakwaya wenzake kanisani wanamsifu Mungu. Sasa Dai anampigia simu ZUCHU akiwa katikati ya kusifu na tenza rohoni, na ZUCHU eti anatoka kanisani kwenda kufata kwichikwichi. Kweli hata kama director Ivan ndiye aliyetoa idea hii, kwa nini DIAMOND asikatae? Angetoa ushauri ZUCHU aigize hata anafanya kazi petrol station, mgawani au labda ni mfagia barabara, halafu DIAMOND apige simu apokee, kisha awatoroke wenzake na kwenda kukwichikwichi. Lakini sini waliofanya kwa mimi naona kama inawafedhesha wanakwaya. DIAMOND Platnumz aombe msamaha wanakwaya wote Tanzania na duniani na afute hicho kipande cha mambo ya kanisa. Video ianzie mbele kidogo. Ninawashauri WCB warekebishe faster kabla kanisa halijatoa tamko. Wimbo mzuri, audio na video, nimependa sini za nje, maeneo yaliyoshutiwa yapo freshi na halisi. Alafu pia baada ya hiyo akaja pia akaposti video nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha sini ya ZUCHU akiwa kwenye bodaboda akiwa anamfuata DIAMOND Platnumz baada ya kumpigia simu, ameshatoka kanisani tayari, sasa hivi anamfuata DIAMOND Platnumz. Soudy Brown akaandika, kwa nini ZUCHU hajavaa helmet wakati amepanda kwenye bodaboda? Hata kama wanaigiza kwenye hii music video, bado umuhimu wa kumlinda huyu dada, binti wa legendari Khadija Kopa, binti ZUCHU. Labda kama waliweka stanta mtu wa kuigiza kama ZUCHU kwenye sini za hatari. Lakini kama huyu ni ZUCHU original, alitakiwa kutoruhusiwa kufanya sini hii bila kuhofia ngumu kwa ajili ya kumkinga na madhara ikitokea ajali. Au alionyeshwa helmet akaiona ni chafu kama ulivyo tamaduni wa bodaboda wengi. ZUCHU, hata kama uliikuta kofia chafu, kukataa kuivaa ni unyanyapaa kwetu sisi Waswahili. Hizi ndio helmet zetu, ameandika Soudy Brown. Akaendelea, au tufanye yeye aliamua tu, ilitokea helmet ya abiria haikuwepo. ZUCHU alitakiwa kuwafikiria kina dada wengi wanaomshabikia, anatakiwa kufikiria kuwa leo hata akichubuka tu kichwa chake kuna maelfu wa fans wataumia na yeye. Sasa ingetokea ajali siku hii, ZUCHU angeumiza mioyo ya watu wangapi? Kihisia tunauliza. Kingine cha muhimu ambacho ZUCHU alitakiwa afikirie kabla hajaigiza sini hiyo, akumbuke kuwa yeye ni role model wa kundi kubwa la vijana. Hivyo basi kupanda boda kwenye film bila kuchukua tahadhari, ajue kuwa watu wengi watamuiga na uvunjifu wa sheria inapofanywa nje ya uigizaji. DIAMOND naye hamuonei huruma piskali. Next time alitakiwa afikirie mara tatu. Amewatoroka wanakwaya wenzake, kaenda kudandia bodaboda bila helmet, yani simu moja tu, kisa kwichikwichi. Akaandika by Mzee Mrema Soudy Brown. Sasa comment za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana juu ya hiki ambacho alikiandika Soudy Brown, lakini pia kuna watu ambao wanajaribu pia kuhoji kwa nini Soudy Brown amefikiria kuja kuandika kitu kama hichi baada tu ya video kuonekana imeenda viral. Lakini ZUCHU aliona asifumbie macho sakata hili baada ya kuandika Soudy Brown maneno yote ambayo alieleza juu ya ZUCHU kutovaa helmet, lakini pia ZUCHU kutoka kanisani kama mwanakwaya na kumfuata DIAMOND Platnumz. ZUCHU akaja akaandika, naelewa mwaya unatafuta zako riziki, hali ni ngumu upande wenu, walao vitu kama hivi vinakupakupa viji likes na comments.
Soudy Brown akaja akajibu, mtoto wa Kopa aka Mwanakwaya, umetisha sana kwenye chupa, ila ndo nini jamani kutoroka chache na kukimbilia kwichikwichi na una mabalaa wewe. Nikwambie ukweli, anayekupenda hawezi kuruhusu uwe kwenye riski kubwa namna ile. Bigi angekukumbusha uvae helmet au angeweka stanta afanye shughuli hiyo ili pisikali usipate madhara ya aina yoyote. Ajali za bodaboda ni nyingi mno dada yangu, shtuka. Next time usirudie akupandishe Rolls Royce. Comment zikawa ni nyingi sana kwa mashabiki juu ya hiki ambacho kimeelezwa na Soudy Brown kutokana na makosa ambayo yeye binafsi ameona Zuchu ameyafanya kwenye video hii kama ambavyo ameigiza. Akaja akaandika shabiki mmoja kwamba hata hivyo alikuwa sio kwamba alikuwa anakwenda umbali mrefu, alikuwa anakwenda umbali tu wa kawaida. Mwingine akaja akaandika kwamba bwana, huu waraka ni helmet hii ninayojua mimi au ni nini? Shabiki mwingine akaja akaandika, kweli wewe ni mbea wa taifa, lakini kwa nini unastoleaga makosa video za Bigi tu? Kuna watu wanaingizwa kwenye majeneza wangali hai, usemi unawasifia, kwani Bigi kawakosea nini nyie? Washamba au wivu? Jiangalieni, yasije kawakuta mengine. Mwingine akaja, bro, nilikuwa najiuliza kwa nini Shilawadu ilikufa, sasa nimejua. Sikutegemea kama wewe ni mtu wa aina hii, kuhisi kumshambulia Zuchu ndio utachomoa katika maisha yako. Angalia Kwisa akajiongeza, anapiga hela sasa, wewe endelea na umbea wa kitoto. Mwingine akaja kaandika, yani unajitahidi kuichambua hii nyimbo na kutoa makosa, ila ndio nyimbo imekuacha mbali. Msiopenda WCB mnapata tabu sana. Kwenye huu waraka wako ni elements tu au ni usia kwa watoto wako? Maana watu tunapanda boda na hatuvai hiyo elements. Sasa wewe mtoto wa kiume asubuhi asubuhi hujanawa hata uso, unakuja kutupostia waraka wa amani eti element jamani. Ila mi naona mbona kama unaipromote nyimbo kijanja. Anatumia nguvu kubwa sana kuinua nyimbo na jitamba kuwa albamu yake ni bora wiki hii. Sasa tushaoneshwa mpaka denda ye na Zuchu, lakini wapi bado. Endelea kuipa promo nyimbo jamani. Sasa mwanaume DM hehe, unafuata mpaka DM akina Zuchu jamani, unataka nini? Kama hela tu watakupatia. Mwingine kaja kaandika, msemaji wa 4, thanks for your support. Asante kwa promotion kubwa sana Soudy Brown, lakini wewe nawe unawasha kweli kweli na Zuchu na Diamond. Mmemchukia we, sasa hivi mnaanza kujipendekeza wenyewe jamani. Alafu mwenzenu hata time na nyie mpaka hana, yani aibu kabisa. Mbona huku mitaani hawavai jamani? Kwa nini umuone Zuchu tu kwenye video? Kwani hajafika kwa mpenzi wake tu? Hatimaye Soudy Brown amekuwa msemaji wa WCB jamani. Ila Sudi jamani, unajua kutupa burudani. Tufanye faini ya hilo kosa ni milioni 1 basi mzee wa Mbanga, ili swala liwe dogo kabisa, tulimalizie hapo lisiendelee kuzua maneno mengi sana. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. Maneno ni mengi sana, comments ni nyingi sana, makosa ni mengi sana, lakini pia kuna watu ambao wanasifia hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Big shout out kwa director Ivan, amefanya kitu kikubwa sana na huenda video hii ikafikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24. Nazungumzia masaa 15 tu nyimbo hii kufikisha views milioni 1. Kwa hiyo tusubiri tuone. Sasa hivi ni masaa 15 ni ina takriban views 945,000. Hivyo punde tu huenda ikafikisha views milioni 1. Kaa hapa hapa kwenye YouTube Active Media. Mimi naitwa Chance TZ Mr. OG. Usiondoke hapo hapo ulipo.